Unisaidie, ninaomba uniongoze, ninaomba uniuishe, ninaomba unisimamie, ninaomba unionyeshe kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, uwe mwaminifu kwangu kwenye maisha yangu siku hii ya leo, ukayatawale, ukaonekanike, ukanibariki, ukanisimamie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ufalme wako uje duniani kama mbinguni kwenye maisha yangu siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema, e Bwana Yesu, siku hii ya leo ninaenda kinyume na kila roho yoyote iliyonitangulia kwenye ibada ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, takasa moyo wangu kuanzia sasa. Aachilie maisha yangu, aachilie baraka zangu, aachilie amani yangu, aachilie hatua zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa leo kila roho ya kizuizi inayozuia hatima yangu na majibu yangu kutoka kwa Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba leo ukanitenge na kila madhabahu za uovu juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, tawala maisha yangu, tawala baraka zangu, tawala amani yangu, tawala furaha yangu, tawala hatua yangu. Shuka ukanisaidie, shuka ukanitetee, shuka ukaniongoze. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninaomba kibali leo, ukashuke leo unapobariki wengine na mimi niwepo, unapotembelea wengine na mimi niwepo. Ninaomba kibali chako siku ya leo, unapoponya wengine na mimi niwepo. E Bwana Yesu, ninaomba leo uniondolee kila mipango ya giza, unajisi wa shetani na kila namna yote mbaya ya miungu bahari kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nakataa leo ufalme wowote unaotenda kazi juu ya maisha yangu bila kujitambua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota ya baraka, nyota ya mafanikio, nyota ya kazi ikawe upande wangu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ewe Bwana Yesu, ninaomba leo ukaonekane, ukajidhihirishe. Sema, nakataa ufalme wote wa roho chafu kwenye maisha yangu. Sema, nakataa ufalme wote wa roho ya umaskini kwenye maisha yangu. Sema, nakataa ufalme wote wa roho chafu kwenye baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, shuka leo, usinipungukie kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hebu chapa mikono yako.
Nitasoma kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na mstari wake wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Amina.
Nisomee tena kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22.
Nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Amen.
Nisomee na kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 8.
Sura ya 5 na ule mstari wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nanyi vumilieni
Neiba, mwambie vumilia, mwambie usiwe na haraka. Nisomee na kitabu cha Marko sura ya 13 mstari ule wa 33. Tusome pale.
Nitasoma Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 13 na mstari wa 33 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Neno la utangulizi kabla sijaanza neno la Mungu. Nyakati za mwisho wababaishaji ni wengi sana katika kutafuta uso wa Mungu. Wakati wa mwisho umekaribia, watu wengi hawatasukumwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli, bali watasukumwa na matatizo yao kumtafuta Mungu wa mwilini, kutatuliwa matatizo yao ya nje, ndani ya mioyo yao ni hamna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na Yesu atakubariki. Kanisa la leo linapotea. Kanisa la leo linazama. Watu wako tayari kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Wako tayari kupoteza muda wa Mungu na kumiliki muda wa shetani. Na ndiyo maana inatakiwa yoyote anayemgeukia Mungu awe mwokozi na maisha yake, asiokoke katika mwili, aokoke katika roho. Asimtafute Mungu mwilini hatampata, amtafute Mungu rohoni atampata. Sema amina, ubarikiwe. Usikubali mawazo yako yakakamatwa na mahitaji yako. Kubali mawazo yako yakamatwe na ufalme wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Uvuvi wako, uvivu ambao unauleta kwenye maisha yako siku hadi siku, ni hasara yako, ni hasara yako na familia yako, ni hasara yako na watoto wako, ni hasara yako na uvivu wa Mungu na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Maneno ya Mungu yanasema wazi kabisa, asiyefanya kazi na asile. Nyumbani mwa Bwana hakuna kazi. Nyumbani mwa Bwana kuna kufunguliwa njia za kupata kazi. Nyumbani mwa Bwana hakuna fedha. Nyumbani mwa Bwana kunafunguliwa njia za kupata fedha. Sema amina, ubarikiwe. Shida inakuja kwa yule asiyekuwa na msimamo na Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu Biblia imesema wazi kabisa katika Mithali, mpumbavu huamini kila neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jioni hapo, kabla tujaendelea, unaamini na umeamini mangapi? Biblia imeweka wazi, mpumbavu huamini kila neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye akili ufikiri sana jinsi aendavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Adui wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Leo amua, fanya maamuzi magumu kuepukana na marafiki wasiokuwa na faida kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Mpe tena Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Mwamini Yesu leo, mwamini matendo yake. Utasema amina sana. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Emgeukia neighbor, mwambie chunguza njia zako zinaendaje. Mwambie chunguza mwenendo wako unaendaje. Mwambie chunguza mapatano yako na Yesu yakoje. Usije ukastaki na kugomea au kugomeshwa na maadui katika kuomba kwako, ukafikiri ni Mungu hana chochote cha kukujibu au hana chochote cha kukupa, kumbe ni maamuzi yako hayajawa sahihi. Inua mikono yako, sema leo, sema leo natoka chini ya madhabahu za kichawi, za kishirikina kwa jina la Yesu. Sema leo natoka chini ya madhabahu za nguvu za giza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo jina langu, tabia zangu nazitoa Kwenye madhabahu za nguvu za ukoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana. Wangapi wako tayari tuende pamoja leo? Siku zote za maisha yako ogopa kusukumwa kutafuta Mungu. Madhabahu zilizokushikilia za kifamilia, za kiukoo, za kidunia hazitakuacha kubadili tabia yako kwa ajili ya uso wa Mungu, isipokuwa maamuzi magumu utakayoyafanya ndani ya roho yako yatakukumbusha kila siku wema wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Muombe Roho Mtakatifu akukumbushe jana yako ilikuwaje, na utaona nguzo yako ya leo ikoje. Kuna mateso unayapitia na vita ziko nazo, pasipo kufanya maamuzi halisi ya kwako wewe mwenyewe, hata ije pawa ya nguvu ya namna gani, bado utasubiri pale pale. Mungu anazungumza na watu wenye maamuzi. Mungu anajibu na watu wenye maamuzi. Mungu anafanya na kusogeza watu wenye maamuzi. Maamuzi ya ndani ya moyo wako ndio yatakupa matokeo ya nje ya mwili wako. Sema amina, ubarikiwe. Wanagoma kusema amina wale watu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe leo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unibariki leo. Pe Yesu mikono yako Mungu. Tamani sana Mungu azungumzishe maisha yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna njia za kazi kufunguka, kuna njia za ndoa kufunguka, kuna njia za watoto kufunguka, kuna njia za baraka kufunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu unahitaji vifanyike katika maisha yako, hivyo havijakuacha, vipo na vipo juu ya ufalme wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu vita unayopigana nayo, umaskini unaopigana nao, mateso unayopigana nayo, magonjwa unayopigana nayo, yapo kwenye ufalme wa giza. Kila ufalme wa giza leo uniachie, uachilie jina langu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari leo? Uko tayari au uko tayari leo? Sema leo namgeuza shetani na vibaraka vyake, viachie hatima yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Bado sijasikia. Sema leo namgeuza shetani na falme zake na mamlaka zake na vibaraka vyake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo namgeuza Ibilisi na vibaraka vyake kwa jina la Yesu aliye hai. Inaweza ikawa uko hapa unakontroliwa na nguvu za madhabahu na shetani wa milima ya kwenu na vibaraka vyake vikawa juu ya maisha yako, ambavyo vile vibaraka ndio tabia za kiburi, vile vibaraka ndio roho ya uzinzi, vile vibaraka ndio roho ya kujiinua. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa hizo roho za kujiinua zitokazo kwenye madhabahu za kiukoo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye maisha yako. Sema Yesu nitendee. Kuna watu wameridhika na vitu ambavyo wako navyo lakini sio vya kwao, na wakutakiwa kutulia hapo hapo walipo, walitakiwa wawe na ongezeko, wawe na ongezeko, ila wako chini ya madhabahu za laana za kifamilia zimewawekea vile viwango, na hawawezi kugundua kwamba kuna mahali inatakiwa wasogee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna Watu hapa inatakiwa wasogee eneo fulani ili na wao wawasogeze watu fulani. Kuna watu hawatabarikiwa nyuma walioko kwako mpaka uweze kukamilisha kile kiwanda ambacho ndio tutawakusanya pale, watabarikiwa kupitia nyota ya baraka kutoka kwako ambayo imeonekana na Yesu ameiwekeza ndani yako iweze kuangaza wengine walioko nyuma yako. Kwa hiyo wewe ukifeli, na wale waliokusudiwa na Mungu waje kwenye hatua zako bado wataendelea kufeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Emsema leo, Yesu ninaomba unisaidie. Emsema leo, Yesu ninaomba uniwezeshe. Emsema leo, Yesu ninaomba uniongoze kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki sana. Uko tayari kubarikiwa leo? Uko tayari kubarikiwa leo? Uko tayari kubarikiwa leo? Emsema ninaomba Yesu usinipite. Leo kuna watu wawili, watatu, 4, 6, 7 Mungu amewakusudia kuwaponya hapo kwa hapo. Mungu akusaidie kutolewa huko. Mungu akusaidie kutolewa huko. Kuna watu walikuja kwenye maisha yako hawakuwa wa kwako, wamekuchelewesha. Baada ya ibada hii wataondoka mbele ya maisha yako. Na ndio maana nimesema imefika kipindi baada ya miaka. Uelewe siku zote lengo la shetani anayekuja kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ni kuhakikisha mahusiano yako na Mungu hayawi sawasawa. Na akishahakikisha mahusiano yako na Mungu hayapo sawasawa, ndivyo anapoanza kuleta uharibifu kwa vitu ambavyo Mungu aliwekeza katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na watu wengi hawaelewi hivyo vitu, kwa kuwa baraka za Mungu na matokeo ya Mungu duniani huwa yanaanzia katika ulimwengu wa kiroho wa kimungu. Kuna aina mbili za ulimwengu wa kiroho. Kuna ulimwengu wa kiroho wa Roho Mtakatifu wa Mungu halisi, Yesu Kristo wa Nazareti aliyezaliwa Nazareti, na katika ulimwengu wa giza ambao ni ufalme wa giza ambao umeambatana na hatua wa kadha wa kadha katika ufalme wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu amesema tumewaweka hivi leo duniani kushindana na kila nguvu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi ya mapepo wabaya. Ina maana haya majeshi yamegawanyika katika vikosi fulani fulani. Sema amina, ubarikiwe. Inaweza ukawa hapa, lakini kuna vikosi vya umaskini umewekeza pale, kuna vikosi vya uzinzi vimekukamata pale, kuna vikosi vya makusudi vimekukamata pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hakikisha kabisa haya majeshi ya mapepo mabaya yasikontrol maisha yako, yasisogeze maisha yako ya kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo, bado sauti za watu hazijakaa sawasawa. Sema leo, sema tena leo, kila ufalme wa gizani unaoshikilia hatima yangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu najitoa kwenye hiyo hatima ya nguvu za giza. Yesu nisaidie. Kuna watu ambao hawajaelewa hila za shetani. Mungu anaandika katika kitabu chake kitakatifu, shetani ni mwenye hila. Kuna wakati kuna baraka ambazo zinaendeshwa na shetani katika maisha yako, na huwezi kuielewa na ukajua kabisa ni Mungu amekupa zile, lakini gharama za baraka za shetani lazima uzilipie. Na katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu pia kuna gharama ambazo zililipwa na Yesu pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Mungu anayangalia hasa maisha ya kiroho kwanza kabla maisha ya kimwili, kwa kuwa vita ya maisha yako ya kimwili jadi Lazima ianzie rohoni, na sio lazima wote wakufurahie katika maisha yako. Ukiwa na wachache wanaokufurahia katika maisha yako inatosha. Na baraka anazokupa Mwenyezi Mungu sio za kuumiza wengine, ila ziwe za kuwavuta wengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Cheo anachokupa Yesu, kazi anayokupa Yesu, biashara anayokupa Yesu, sio ya kunyanyasia wengine, bali iwe ni ya kubariki wengine. Unagoma kusema amina wanadamu. Sema madhabahu yoyote, ofisi yoyote yenye madhabahu ya kishetani, nyumba yoyote yenye madhabahu ya kishetani, nikakaa pale, nikafanyia biashara pale, nikageuza kuwa kunyanyasika. Leo hiyo madhabahu inatapika jina langu, inatapika hatua zangu, inatapika mafanikio yangu, inatapika sura yangu, inatapika hatua zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Natamani watu wanielewe kitu ninachozungumza madhabahuni leo. Na mimi nakwambia leo, ondoa roho ya kutaka urithi ndani yako. Wakati unang'ang'ania hivyo vitu, kuna vitu vya Mungu vitafungwa ambavyo ni vya kwako ukiwarisi. Ufahamu wako usiwekwe juu ya madhabahu za kurithi vitu. Fahamu zako ziwekwe juu ya kutengeneza ya kwako. Bwana Yesu asaidie sana. Ambacho hicho kitu uliumbiwa na Mungu ndani yako, hukuandaliwa kurithi, uliandaliwa kutengeneza vya kwako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa wakati unavitengeneza vya kwako, ndivyo vile unavyovisogelea vinaongezeka. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini moyo wako ukiegemea kule, unafunga na vile vya kwako. Kwa hiyo unakuta huna tokeo. Hata vikija vile vya kurithi utashindwa kuvikontrol, utashindwa kuviendeleza, kwa sababu vya kwako mwenyewe umeshindwa kuviendeleza. Hauna uchungu navyo. Je, utakuwa na uchungu na mali ya kurithi ambayo hujaitafuta wewe? Kuna watu wananielewa vizuri. Ndio maana leo unakuta hata kuna watu wanatoa maeneo ya urithi, unakuta tu yeye analikata, anauza. Lakini kumbuka, yule aliyelitafuta hakuwahi kufanya hivyo wala kufikiria. Lakini leo njaa ndio inawasababisha watu, laana ndio inawasababisha watu wanataka kiamba, wanataka kiamba. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe umeshawaona hata wale waliokuuzia lile shamba. Mungu akusaidie. Leo kitaeleweka hapa. Nisikilize. Kumekuwa na mitazamo mingi sana namna ya kushughulikia matatizo sugu ambayo yamewakabili watoto wa Mungu sana. Namna ya kushughulikia matatizo yaliyowakabili watoto wa Mungu, ikiwemo roho za mashambulizi, magonjwa, mavita ya maeneo ya kifamilia, kutokuwa na mapatano ndani ya familia. Watu wanaanza vizuri katika ndoa zao na wanaonyesha mafanikio, lakini kuna mahali inafikia vurugu mechi zinatokea na watu wanasabarika kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wametaka kutoka katika umaskini kwa muda mrefu, lakini hawajatoka mpaka sasa na hawajui tatizo liko wapi. Emsema Yesu nisaidie leo niweze kuelewa tatizo liko wapi. Kuna watu wananielewa leo. Wengine wametaka kutoka katika matatizo ya ndoa, wengine wametaka kuoa ama kuolewa, lakini mambo yao yameshindikana kabisa. Unaweza ukaelewa hicho kitu. Hata kwa kufunga na kuomba hawajaweza kutoka katika matatizo hayo, na mpaka sasa hawana majibu ya matatizo yao hayo, na wako ibadani na wako kila mahali wanaenda. Emsema e Bwana Yesu, emsema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Emsema e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe. Unaweza ukaelewa kitu kama hicho. Shetani amezidi kutawala kwenye fahamu zao. Kuna watu familia zao kumekuwa na vifo vya kutatanisha, ama tunaweza kusema vifo vya ghafla ndani ya ukoo wao, ndani ya familia zao. Bwana Yesu asaidie sana. Na wengine wamekuwa na magonjwa ya kutisha kutoka kizazi hadi kizazi, majibu ya maswali yao Mambo hayo ni pamoja na madhabahu zenyewe au kuhani wa madhabahu, kafara za madhabahu na washirika wa madhabahu. Muda wa Mungu ni wa kuheshimu. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanaelewa? Sijui ninaongea na watu wanaonielewa. Kuna watu hawapendi mafundisho magumu, hawayahitaji kabisa, lakini ndivyo hivyo, hatuwezi kufundisha mambo mepesi kwa mambo magumu. Dunia imeharibika, mambo yanaenda kasi. Tabia yako ndio kesho yako. Kile unachokipanda leo ndicho unachokivuna kesho. Sema amina, ubarikiwe. Wache wafu wazike wafu wao. Saa ya kumwabudu Mungu, abudu Mungu kuliko wakati. Leo tutaondoa utajiri wako kwenye madhabahu za kishetani. Tunahitaji kanisa la Mungu, watu ambao wanamwabudu Mungu wawe na mioyo ambayo inamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambayo wakisikia ibada hawatataka kuruhusu mambo ya kidunia ya watawale ndani yao. Sababu kuna mambo ya kidunia utayakimbilia, kumbe umekimbilia mwisho wako. Wakati wa ile sherehe ndio zoruba kwako, kutoka au kuingia, kulala au kuamka. Kuna watu wananielewa vizuri. Mgeukie neighbor, mwambie leo ipindue madhabahu ya kichawi. Mwambie leo itoa jina lako huko. Ninaomba unielewe vizuri. Kawaida, ngoja tuanze na madhabahu yenyewe. Madhabahu yenyewe ya kitu kinachoitwa madhabahu. Kuna watu hawaelewi madhabahu ni kitu gani. Madhabahu yenyewe, madhabahu hujengwa na watu kwa kusudi la kufanya ibada ya Mungu wanayemwamini. Madhabahu inajengwa na watu kwa kusudi la kufanya ibada ya Mungu wanayomwamini. Kawaida kila mwanadamu anaamini kuwepo kwa nguvu ambayo ni kubwa kuliko nguvu ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwasiliana na nguvu hii, mwanadamu inampasa kutengeneza utaratibu wa kuifikia nguvu hiyo, yaani kujenga madhabahu. Sasa iwe ni upande wa nuru au upande wa giza, lazima ijengwe kwa jinsi ya mwili kabisa, kama tulivyojenga madhabahu ya Yesu hapa. Unaweza ukanielewa vizuri. Hata upande wa giza huwa kuna madhabahu zao. Kuna watu ambao wana kiu kabisa wamtengenezee Mungu nyumba za kuishi, alafu ndani waweke madhabahu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wale watu watakufa na utajiri wa Mungu ndani ya maisha yao, kwa sababu wanamwandalia Mungu mazingira kabla hata ya yeye. Leo hii Wakristo wengi na watu wengi ukienda katika majumba yao hakuna maandalizi ya kusema hapa ni sehemu ya Mungu ninayemwabudu, baada ya kutoka kuabudu kanisani. Akatengeneza mazingira, na hata wakati anaingia kuabudu pale akakutana na nguvu ya tofauti katika chumba chake. Ni wachache sana. Inatakiwa kwenye mji wako uwe na madhabahu ya Roho wa Mungu ndani yako, hata wewe mwenyewe wakati wa kusali, kwa sababu umeitengeneza nguvu na kuruhusu malaika watawale pale. Wewe mwenyewe kwanza, hata kabla ya kuingia lazima ujikague, kusema kweli, nastahili kuingia kwenye hichi chumba. Na ukiingia pale unapokea uwepo wa Mungu, kwa sababu ndani ya roho yako umeamua kumtengenezea Mungu nafasi kwa imani. Ndio madhabahu. Sasa leo hii nyumba yako unayoishi haina madhabahu. Hicho kiwanja ulichokipata unajua aliyekitengeneza alikuwa na madhabahu gani, alinenea nini pale. Lakini ukishanunua kiwanja ukasema hapa nyumba hii naijenga, lakini lazima kwenye chumba fulani niwe na madhabahu ya Mungu. Zile madhabahu pale haziwezi kukaa hizo sadaka. Eliya Mtishbi, Eliya alijenga madhabahu ya Bwana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 32. Soma pale. Alijenga madhabahu. Katika ulimwengu wa roho, kuhani ni mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo, amen, na kuzishika amri zake. Huyo mtu aliyempokea Yesu Kristo na kuzishika amri zake, yeye ni kuhani. Tusome kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari ule wa 10. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio.
Amina.
Hebu rudia tena.
Nitarudia tena kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawafanya kuwa ufalme
Ukawafanya kuwa ufalme
na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
na makuhani kwa Mungu wetu, na wao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi.
Amina.
Vile vile kuhani anaweza kuwa mtu yeyote aliyejifunza taratibu za kiibada ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mchungaji, shemasi, mwinjilisti, askofu na wakanda na wakanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano katika Biblia tunamuona Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 18. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari wake wa 18 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie mikono yangu leo itoke chini ya madhabahu za laana na mikosi na za miungu. Yesu nisaidie. Kuna watu wanaweza kaelewa vizuri. Hebu mpe Yesu makofi yenye uhai kabisa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo? Lakini pia ninataka tutazame kuhani wa madhabahu za kishetani. Katika ulimwengu wa giza, kuhani ni mtu yeyote ambaye anamtumikia shetani kwa kujua ama bila kujua, kwa lengo la kuleta uharibifu. Nasema kwa kujua ama pasipo kujua, kwa sababu kuna watu wanaitumikia mizimu nyumbani kwao, wakizani wanafanya kawaida kama walivyofanya baba zao au babu zao. Mfano labda ni kuchinja kila mwaka, wao wakaona ni kitu cha kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwenye makaburi, lakini bila wao kujua wameshakabidhiwa huko. Sema amina, ubarikiwe. Watu hawa huja kushtuka pale ambapo mambo yao yanapoenda vibaya, kwa kukiuka kanuni za madhabahu bila wao kujua. Sema amina, ubarikiwe. Hawaelewi kanuni za madhabahu za wale mababu zinaendaje. Sema amina, ubarikiwe. Au za kifamilia zinaendaje? Sema amina, ubarikiwe. Mfano wa makuhani wa kishetani katika Biblia kuna mtu
Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo makuhani wa Dagon
Kwa hiyo unaona sasa, na ndio maana nikasema kuna makuhani wa Kristo, wa Yesu Kristo, na pia kuna makuhani wa kuzimu, makuhani wa Dagon.
na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon
Na mtu awaye anayeingia nyumbani mwa Dagon
hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo.
hata leo.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Soma pale katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 25.
Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 25 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Eliya akawaambia manabii wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu,
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la huyo Mungu wenu,
wala msitie moto chini.
wala msitie moto chini.
Amen.
Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Hawa jamaa walikuwa na miungu kwa ajili ya Mungu Eliya. Itoke kwenye madhabahu, ewe sura yangu njoo, Yako yenye nguvu kabisa. Hebu sema leo ni zamu yangu. Tikisa neiba, mwambie usilale ukajiona lala kikawaida. Kuna watu wa mashetani hawataki kabisa kusikia hili neno, kwa hiyo wanapitishiwa usingizi mzito hapo, kwa sababu wanajua leo kabisa kuna watu wanaenda kupona kabisa. Na wewe leo shindana na hiyo nguvu, na ndio maana unaona kuna upepo mkali umepita hapa. Watu wamelala, wanasikia miguu kama ni inauma, ni inavuta, wanaona ni walale vizuri kabisa. Kila akitaka kujitahidi anashindwa kabisa, na madhabahu zimeinuka. Kaa sawasawa hapo ulipo, na leo wataachia, na leo watatoka, na ninapozungumza wanaachia, leo wanaibika. Hiyo madhabahu inaachia uzao, hiyo madhabahu ya kwenu, ya kijijini cha kwenu, ya waganga wa kienyeji, inaachia uolewe, inaachia uendelee, inaachia uone matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Jina la mtoto wako, jina la mtoto wako, jina la mtoto wako, jina la mtoto wako, jina la mtoto wako lije hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tikisa neiba, mwambie kaa sawasawa upone. Unajua, kwa hali ya kawaida ukikaa unaweza ukaona ni kama tunapiga stori, lakini ulimwengu wa giza unapata shida sana wakati huu. Geukia neiba, mwambie usisubutu kukaa kimazoea ndani ya ibada. Mwambie kuwa attention muda wote. Lazima uwe na msimamo wa kiroho. Unaweza ukakandamizwa ndani ya ibada, ukawekwa mateka ndani ya ibada, mpaka ibada inaisha huoni matokeo. Sema leo natoka huko. Sema leo natoka huko. Sema leo natoka huko kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo moto wa Yesu utatembea hapa. Yoyote anayekuja hapa leo, kama anaishi na mtu mwenye madhabahu ya kichawi kwake, itaanza kupigwa kuanzia dakika hii, itaanza kubomoka kuanzia dakika hii, itaanza kusambaratika kuanzia dakika hii, na utaanza kubadilisha pale kwake kuwa pakwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naondoa kila ukuta wa madhabahu za kishetani uliowekwa, misingi inabomoka. Mbele yako kuna madhabahu inaachia nyota, inaachia baraka, inaachia watoto kwa moto wa Yesu. Sema bomoka. Na wakati inabomoka, kuna majoka yanatoka, kuna majoka yanatapika, kuna majoka yanaachia, Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Funua kabisa. Haya ni maroho ya giza. Hizi ni nguvu za giza. Sema shetani ameshindwa leo. Sema kila madhabahu iliyokamata jina langu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishirikina, madhabahu yoyote ya kishetani huwa haikubaliki kushindwa kirahisi. Na Mungu anasema milango ya kuzimu haitaishinda. Angalia, na unapoambiwa jini ni msafi, ni msafi kweli. Hebu soma, pameandikwa nini? Soma huko. Soma, soma nani? Soma wewe.
Waachane na Happy.
Nani?
Happy.
Soma vizuri.
Waachane na Happy.
Happy ni nani? Wewe ndio Happy. Waachane na Happy.
Watoto wawe Waachane na Afe.
Waachane na Happy. Afe. Watoto wawe mataira. Innocent Mbala. Kwa jina la Yesu aliye hai, liachilie sasa hivi, liondoke sasa hivi, liharibike sasa hivi, liteketee sasa hivi. Sema majini mahaba yaliyoshuka kwenye madhabahu za malkia wa bahari, leo wakamate hapa, waachilie nyota yako na nyota za watoto wako. Yesu nisaidie. Sio wote wanaotamani uendelee kuwa jinsi ulivyo, na ndio maana Mungu anahitaji tumwabudu. Kuna wakati utakimbia na mbio zako pasipokuwa na madhabahu utafika mwisho. Kuna watu wananielewa vizuri, sema amina, ubarikiwe. Sasa kuna watu Mungu anawatokea kwa ishara, kwa kila namna ya kwamba mimi ni Mungu wa kuabudiwa na wewe. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani ndio kesho yako jinsi utakavyoiona. Ukipanda uovu hautavuna mema. Sema amina, ubarikiwe sana. Kama unaupanda uovu sasa hivi, na uovu unaopanda uelewe kabisa, haupandwi kwenye madhabahu iliyo safi. Lazima uovu upandwe kwenye chemchemi ya mioyo inayozaa uovu ambao haitamani amani yenyewe, inatamani shari kila itwapo leo. Moyo wenye shari unatamani yaliyo na shari. Moyo wenye shari unatamani baraka zenye shari. Kuna watu bila kuona matokeo ya baraka za kazi za mikono yao, bila wisdom.
Lijadiliwe jina lako, ili wajadiliwe watoto wako, ili waijadili ndoa yako kwa lengo la kuharibu maisha yako. Washirika madhabahu ya kishetani mara zote ni watu wa karibu sana kwenye maisha yako, ni watu unaowapenda sana ndani ya familia, ni watu unaowaeleza mambo yako kila eneo unalokaa. Na ndio maana Yesu hapendi kufanya kazi na watu wenye masikio matatu matatu manne, anahitaji sikio moja tu. Sema amina, ubarikiwe. Anahitaji watu wenye msimamo mbele yake, anahitaji watu wenye kusikiliza madhabahu ya kweli peke yake, watu wenye kusikiliza Musa, sio mtoto wa Musa. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Kabla hujaenda kwa Haruni, lazima upite kwa Musa kwanza. Kabla hujafika kwa Joshua, lazima Musa ampe utaratibu Joshua kwanza. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo Yesu atanisaidia. Sema yoyote aliyepeleka elimu yangu, yoyote aliyepeleka jina langu, yoyote aliyepeleka kazi yangu kwenye madhabahu ya kishetani, leo naliita jina langu utoke huko kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo washirika wa madhabahu ya kishetani mara zote ni watu wa karibu yako. Aidha ni baba yako, bibi yako, babu yako, rafiki yako, mtu uliyemwamini. Na ndio maana ninasimama madhabahuni hapa nakwambia kabisa.
Nitasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 5 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nao wakuu wa Wafilisti
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
wakamwendea wakamwambia, ambembeleze,
wakamwambia ambembeleze.
mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Huyo ni Delila. Kuna watu walikuwa nyuma yake wametumwa kwa Samsoni ili kujua nguvu za Samsoni anapata wapi kuweza kupiga hawa Wafilisti. Wakamtuma Delila, akaja kama mke, kama girlfriend, ili kwenda kumpeleleza. Mgeukia neighbor, mwambie sio wote wanaokuja kwenye maisha yako wakawa ni wa kwako. Wanaweza wakaja na lugha nzuri sana na figa namba 8 na uso uliochangamka. Ni bora ujiwe na figa namba 1. Sema amina, ubarikiwe. Mwenye sura ngumu ya limao, lakini ndani yake ana moyo wa huruma. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Geukie neighbor, mwambie kuchekeana sio upendo. Kuna watu watacheka kwako, kumbe kuna kitu anahitaji kwako ili wakuweke kwenye miungu yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Tumalizie, nisome kitabu, tumemaliza pale. Nisome kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 36, alafu tutasimalizia na kitabu cha Mika sura ile ya 7 mstari wa 5. Kisome pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 36 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana nalikuja kumfitini
Nalikuja kumfitini
mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
mtu na baba yake, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
Amina.
Emsema amina, ubarikiwe. Emsema e Bwana Yesu, leo nisaidie. Nisome kitabu cha Mika ile sura ya 7 mstari wa 5.
Nitasoma kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msimwamini rafiki,
Geukie neighbor, mwambie usisubutu kumwamini rafiki.
msimwekee kiongozi tumaini.
Usimwekee kiongozi tumaini.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Geukie neighbor, mwambie linda milango ya midomo ya kinywa chako. Mwambie linda milango ya midomo ya hicho kinywa chako. Leo unahitaji vinywa vyenye umbea vifunge breki. Sema amina, ubarikiwe. Sema nazishinda madhabahu zao. Na Maana Yesu akasema nitakuletea nao nitakuinulia mataifa. Umeelewa? Hao mataifa atakao kuinulia watakuja kwa nia njema, wataletwa na watasogezwa na maadui zao, au walikuwa ni miongoni mwa adui, lakini kama Mungu amekuinulia watageuka maadui na watakueleza mambo ya maadui, na watakuwa wakwako wa kweli, ila walikuwa ni miongoni mwa maadui. Sema amina, ubarikiwe. Mbona sisikii kelele, sisikii vigelegele?
Nitasoma kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msimwamini rafiki.
Mgeukia neiba, mwambie usimwamini rafiki. Mwambie hata wewe uliyekaa na mimi usiniamini. Huyo huyo uliyekaa naye baadaye anaweza akakuzushia, akakugeukia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wewe hujawahi kuona kuna mtu umempa lift kwenye gari akateremka akakugeukia akasema mwizi kabisa, amenibaka na amenipa lift. Lakini wakija kwako wanatia huruma. Na ukitaka kujua watu wa namna hiyo utawaamini, baadaye utawakuta wamelewa, wanavuta sigara, wanafanya uzinzi kwa kile kile ulichowapa. Na baadaye wengine hata hawana aibu, wanasimama kule wakiwa tayari wamelipuka.
Mika 7 mstari wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini.
Ndio,
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ili mkeo alalaye kifuani mwako
hata mke wako anayelala kifuani asijue habari.
asijue habari. Mstari wa 6 na wa mwisho.
Sio kila kitu anapaswa kujua. Endelea mama.
Mstari wa 6 na wa mwisho. Kwa maana mwana humwaibisha babaye.
Mgeukie neiba, mwambie huyo huyo mtoto anamwaibisha baba yake. Kuna vitoto vingine uvipata kwa waganga kinakuaibisha. Kuna anakuja mbele anayekudai ndani, mwambie baba hayupo, kwa sababu anaendesha ufalme wake na nguvu za waganga. Ni sawa sawa na wale watu wanaokuwa wanawake kwenye mahusiano, unakutana na yeye anamwonyesha ameua kitu kabisa, ila anakudanganya. Ni mwanamke ndani kabisa ndani ya mwezi, ndani ya relationship. Relationship. Mwambie watu wa namna hiyo, sio anaweza kutaka kuharibu watumishi wa Bwana. Sina neno zuri la kuelezea midomo ikauke. Vitu watu waachilia watu kwenye misiba za mashindano. Sio kila anayekuja kwenye maisha yako akapaswa kujua watu, akapasa kujua yote. Hilo muulize Samsoni kilichomkuta. Kwa nini ni kitu gani? Ukiangalia habari ya Delila na Samsoni, kuna muda Delila alimwambia Samsoni, nitakuacha, hana wewe, nitakuacha, nitakuacha. Na ukiangalia Samsoni aliisha kome, miungu ilimshika. Kila Delila akija kwenye macho yake ni mtoto pwi pwi pwi. Muulize wadau, unataka mkomalia Samsoni akaingiza mpaka magoti na yale. Ni Samsoni likakaa kwenye mamlaka peke yake, akadondosha nguzo likigusa nguzo, kwa sababu Samsoni alikuwa na nguvu za ajabu. Alikuwa akikamata nguzo, sio nguzo hizi, nguzo kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema natoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naharibu falme zao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanataka haya masomo yaendelee? Tutaendelea nayo. Sema amina, ubarikiwe. Uko sawa au uko sawa sawa?